Na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Delphine Diocles Magere.
Mimi Delphine Diocles Magere na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Delphine Diocles Magere na hapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Delphine Diocles Magere na hapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jacob Gideon Kingu.
Mimi Jacob Gideon Kingu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jacob Gideon Kingu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jacob Gideon Kingu naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Faustin Martin Kasike.
Mimi Faustin Martin Kasike naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faustin Martin Kasike naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faustin Martin Kasike naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
John Stephen Simbachawene.
Mimi John Stephen Simbachawene naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Stephen Simbachawene naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Stephen Simbachawene naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
John Julius Mbungo.
Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba katika kazi yangu ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwaapisha viongozi hawa. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie kipengele cha pili cha wewe kushuhudia viongozi hawa wa kila kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Na kama ndivyo, naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili aongoze kiapo hicho. Karibu Jaji Mstaafu Nsekela. Wakati huo huo, naomba waheshimiwa viongozi tulio hapa tusimame na tunaweza kwenda hatua moja mbele ili tuwe jirani na hiyo microphone.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Jacob Gideon Kingu ninaahidi kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, karibuni mketi na mtie saini viapo vyenu. Naomba maafisa wa sekretarieti ya maadili baada ya kutia kiapo mchukue nakala za viapo hivyo kwa hatua zinazofuata. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo hapa, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa kiapo kwa viongozi hawa uliowateua hivi karibuni, kitakachofuata sasa ni salamu.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba kwa dakika mbili mbili niwakaribishe waheshimiwa mawaziri watoe salamu hizo. Na kama ndivyo basi, naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, atoe salamu. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sote tuliopo, itifaki imezingatiwa. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu aliyetujalia uhai na afya ya kukutana leo. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutunza, kwa kulinda, kwa kuweka salama, na leo tuko pamoja hapa Chamwino. Kipindi hiki Mheshimiwa Rais, kupitia wewe nchi yetu imepata baraka nyingi, na leo hata sisi tulio dhaifu na woga tumekuja bila barakoa. Mheshimiwa Rais, kwanza pili ni kushukuru sana kwa kuteua mabalozi. Toka Mwenyezi Mungu alipokupa idhini na wananchi wa Tanzania kukubali kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeteua mabalozi 17 ikiwa ni pamoja na hawa watatu. Na katika hawa 17 wako wanne wanaofanya kazi hapa nchini, wawili Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wawili katika ofisi binafsi ya rais, na hawa ambao unawatuma nje. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuwateua mabalozi Major General Jacob Gideon Kingu ambaye imekupendeza umtume katika Jamhuri ya Algeria ili akuwakilishe kule. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Commissioner Faustin Martin Kasike ili awe balozi wako katika Jamhuri ya Msumbiji. Pia nishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua John Stephen Simbachawene kuwa balozi wako nchini Kenya. Na katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais umefungua balozi mpya 8 katika nchi mbalimbali: Algeria, Cuba, Israel, Korea, Namibia, Sudani, Qatar na Uturuki. Na hawa wanakwenda katika nchi hizo. Nipende kuwakumbusha waheshimiwa mabalozi mlioteuliwa na kuapishwa leo. Balozi namba 1 ni mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi namba 2 ni yule ambaye Mheshimiwa Rais imempendeza kumteua kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Na niwakumbushe wa Tanzania, wizara hii ni wizara ya Rais, na ndio maana kuna kipindi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, naamini kwa kuona mawaziri wa mambo ya nchi za nje kuna wakati tunajisahau kudhani sisi ni mabalozi namba 1. Mawaziri watatu aliwateua kuwa mawaziri wa nchi, ofisi ya Rais, mambo ya nje. Kwa hiyo hii ni ofisi ya Mheshimiwa Rais. Na mabalozi namba 3 ni nyinyi mlioteuliwa leo. Kwa hiyo mjue mnakwenda kwa dhamana ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika nchi hizo tatu. Algeria ambayo tuna uhusiano nayo wa muda mrefu sana na uhusiano wa kihistoria. Na Mheshimiwa Rais, Algeria ndio nchi pekee imetoa scholarship ambazo zilikuwa zinaombwa na Watanzania kupitia TCU, Tanzania Commission of Universities. Na nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua askari Major General, lakini pia mkemia, mtu amesoma chemistry kwenda Algeria. Nenda kasimamie vizuri vijana wa Tanzania ambao wako Algeria wanaojifunza mambo ya petroli, mambo ya uhandisi, mambo ya udaktari, ili wafuzu vizuri na warudi kuitumikia nchi yao. Kwa Balozi Kasike, unakwenda Msumbiji. Msumbiji ni nchi yenye historia kubwa na Tanzania. Chama cha Frelimo kilichoikomboa Msumbiji kilianzishwa Dar es Salaam mwaka 1962 kwa kuunganisha chama cha Odemano na chama cha Manu. Na Mwalimu aliweza kumtoa Dr. Edward Mondlane aliyekuwa mtumishi wa Umoja wa Mataifa kurudi hapa ili aende Msumbiji. Tanzania na Msumbiji, udugu wetu hauna mashaka wala tashwishi. Unapelekwa na Mheshimiwa Rais kwenye nchi muhimu sana. Usimwangushe rais, usimwangushe nchi. Vivyo hivyo kwa John Stephen Simbachawene.
Kenya ni ndugu na jirani. Kwa hiyo pia unatumwa katika nchi hiyo ili uende ukaimarishe uhusiano mzuri kati ya Kenya na Tanzania. Na ndugu wanaofuatana rika hawakosi, lakini mwisho wa siku wanakaa pamoja. Mwende mkafanya kazi yenu kwa uaminifu, mkafanye kazi yenu kwa bidii na mkuze zaidi diplomasia ya uchumi ili Tanzania izidi kunufaika na mahusiano na nchi hizo ambazo tunazo. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi kabisa kwa Watanzania, ningependa kuwaarifu kwamba katika suala hili la COVID-19 Tanzania imefanya mambo mengi, na Mheshimiwa Rais, tumekuwa tunafanya mazungumzo na mabalozi wa nchi mbalimbali walioko huku. Lakini jana, Mheshimiwa Rais, nimepokea simu kutoka kwa waziri wa ushirikiano wa kimataifa wa Canada. Tuliongea jioni. Canada inatupongeza kwa hatua ambazo tumezichukua katika kupambana na COVID-19 na wameahidi watatusaidia katika eneo la elimu na afya kwa kadri mahitaji yetu yatakavyokuwa. Na nilimsisitizia waziri yule, sisi watupe pesa, tutajua ni maeneo gani katika nchi hii tutazipeleka katika kuimarisha uchumi, katika kupambana na maradhi haya, ili sisi wenyewe katika mipango ambayo tumejiwekea katika kukabiliana na COVID-19 tuweze kujua wapi tupeleke fedha, na wametuelewa. Lakini pia juzi niliongea na balozi wa Umoja wa Ulaya Manfredo Fanti. EU wameamua kutoa dola milioni 38 ambazo zitakuja Tanzania kutusaidia katika maeneo mbalimbali baada ya hili janga la coronavirus. Lakini pia niliongea na balozi wa Sweden kwa njia hii ya mtandao. Sweden wataongeza dola milioni 20 katika bajeti ya elimu na dola milioni 10 kwenda TASAF ili tusaidie katika mapambano haya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, tulikuwa hatuyasemi sana haya hadharani kwa sababu ugonjwa huu sio ligi ya kuonyesha nani amefunga magoli mangapi. Lakini kwa sababu leo tuko mbele yako, naomba nitoe taarifa hiyo, na tutakuwa na mazungumzo na mabalozi wa nchi nyingine, lakini pia mawaziri wa nchi za nchi nyingine. Kazi inafanyika na tunakushukuru sana. Wakati wa vita kama huu, na majenerali wapo hapa, maelezo na maelekezo ya jemedari mkuu hayatakiwi kutafsiriwa bali kutekeleza, na sisi tuko tayari kutekeleza maagizo utakayotupa. Tumejifunza mengi katika kipindi hiki na naamini sasa sote tumeimarika na kukomaa zaidi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako nimkaribishe Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa salamu kwa dakika 2.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri ambao mko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wakuu, pamoja na viongozi wote ambao mko hapa, hususan walioapa. Mheshimiwa Rais, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wote ambao umewateua na wamekula kiapo. Ninawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kipekee ni kushukuru na kumpongeza Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Karibu sana Wizara ya Afya, tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kusimamia sekta ya afya. Na Mheshimiwa Rais, ndoto zako, maono yako ni kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa kati kupitia ujenzi wa viwanda. Na ili tuweze kukamilisha kutimiza ndoto yako, ni lazima tuhakikishe tuna jamii ya Kitanzania yenye afya bora na ustawi. Na nakushukuru sana, katika miaka minne na nusu iliyopita umekuwa ukitoa kipaumbele kikubwa katika kuboresha huduma za afya na ustawi wa jamii nchini. Mheshimiwa Rais, hakuna halmashauri yoyote nchini ambayo hujaigusa katika uboreshaji wa huduma za afya. Tukiangalia masuala ya ujenzi wa miundombinu, pamoja na kakaangu Jafo yuko hapa, tukiangalia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia tunajenga hospitali za rufaa za mikoa zaidi ya 7, na kubwa katika mkoa kwa mfano wa Mara, hospitali ilianzishwa na Baba wa Taifa mwaka 78 ilikwama, umetuwezesha bilioni 15, ujenzi unaendelea na tunaamini kabla hujaenda Mara kuomba kura tutakuwa tumeshazindua hospitali hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kushukuru sana. Lakini tukiangalia pia katika upande wa upatikanaji wa dawa, uliingia madarakani tuna bilioni bajeti ya dawa 31 na hela ambayo ilikuwa imetoka ni kama bilioni 24, lakini umetuwezesha mpaka kupata bilioni 270. Hali ya upatikanaji ya dawa ilikuwa ni dawa muhimu ni chini ya asilimia 46. Leo tunasimama Mheshimiwa Rais na Dr. Mollel, kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kuna uendelevu wa upatikanaji wa dawa. Dawa sasa hivi muhimu zinapatikana kwa zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Lakini tukiangalia huduma za matibabu ya kibingwa, kwa hiyo Dr. Mollel na mimi nakutegemea sana, tutashirikiana katika hili. Zamani watu wote walikuwa wanaenda kutibiwa nje ya nchi, lakini umekuja ukatuelekeza. Tulikuwa tunapeleka kwa mfano mwaka 2015 wagonjwa nje ya nchi zaidi ya 550 na kitu, hela nyingi zinatumika. Kwa maono yako, kwa dhamira yako, leo wagonjwa karibu wengi wanatibiwa ndani ya nchi kutokana na uboreshaji mkubwa uliotuwezesha katika hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali ya matibabu ya moyo Jakaya Kikwete, Ocean Road. Mheshimiwa Rais umetuwezesha zaidi ya bilioni 15, tumenunua mitambo ya kisasa ya matibabu ya mionzi, Linac Accelerator, lakini pia tumepata fedha zaidi ya bilioni 15 kununua PET scan. Tunaamini itakuwa ndio kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania tutakuwa na hospitali yenye PET scan, mashine hiyo ambayo kwa hospitali za serikali hakuna. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha. Nina dakika chache nimalize tu. Dr. Mollel umekuja pia katika kipindi hiki ambacho tunapambana na janga la corona. Mheshimiwa Rais, binafsi kipekee nimejifunza mengi kupitia kwako, lakini kubwa ni kuwatoa hofu wa Tanzania. Watanzania wengi walikuwa wanaumwa hofu na hawaumwi corona. Kwenye hili Mheshimiwa Rais nakupongeza sana, na leo tunafurahi kwamba wagonjwa wamepungua katika hospitali. Sitaki kusema takwimu hapa, lakini juzi ulitusaidia kusema tulikuwa tumeanza kuandaa uwanja wa Sabasaba kuweka wagonjwa 1000, vitanda 1000. Mheshimiwa Rais, tumesharudisha ile uwanja wa Sabasaba kwa sababu hatuna haja tena, kwa sababu sasa hivi wagonjwa wa corona wamepungua mahospitalini. Kwa hiyo hawa wachache tulionao tutaendelea kuhakikisha wanapata matibabu, lakini kubwa ni kudhibiti maambukizi mapya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunakushukuru sana sana sana. Na kuna watu walikuwa wanasema hawakuoni. Wewe ulikuwa unanipa maelekezo mara kwa mara. Nadhani katika uwaziri wangu nimepitia kipindi chenye changamoto, lakini nimejifunza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nakushukuru sana. Kwa hiyo watu walikuwa hawakuoni, lakini wakiniona mimi maana yake wameshakuona wewe. Kwenye hili nakupongeza sana Dr. Mollel. Kubwa Mheshimiwa Rais, nataka kuahidi sasa hivi kwa kweli tunataka kuhakikisha tunasimamia mwendelezo wa huduma muhimu. Watanzania hawawezi kusubiri kupata matibabu ya kifua kikuu, ya malaria. Wanawake wajawazito hawawezi kusubiri kutojifungua kwa sababu kuna corona. Kwa hiyo sasa hivi tunasema tunataka kudhibiti maambukizi, lakini tunaenda kuweka kipaumbele katika mwendelezo wa huduma muhimu za afya. Kwa hiyo Dr. Mollel, karibu sana. Mheshimiwa Rais, naamini tunavuka salama katika hili. Tunakushukuru sana kwa uongozi wako makini na imara. Tunakushukuru kwa kutujenga, kututia nguvu. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Asante sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wenzangu mliokuwepo hapa, lakini kubwa zaidi waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambao mmeapishwa hivi punde. Mheshimiwa Rais, kwanza binafsi naomba sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na mapenzi yake anachotupitisha katika kipindi hichi. Lakini pili, mimi binafsi nazidi kukuombea sana Mheshimiwa Rais. Rais, wewe umekuwa tofauti sana katika swala la uongozi, nasema be yourself, kuwa kama wewe. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli sisi wa Tanzania tuna kila sababu kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini kubwa zaidi, zawadi ya pekee ni kuendelea kukuombea. Hili ndilo kubwa kuliko lote. Mungu akupe nguvu, aendelee kukupa ujasiri na kuongezea maono yako mengi kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Binafsi kwa kweli huwa nikikuangalia rais wangu huwa ninashindwa kusema, ila isipokuwa niseme kwamba yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alitaka tuwe nawe. Hili ni kubwa zaidi. Lakini pia walioapishwa hapa, nadhani mmepewa dhamana mbalimbali. Uongozi ni dhamana, ushauri wangu tu. Na siku zote huwa nasema nafasi hizi tunazopewa, bahati nzuri ndugu zangu hapa leo mmefunguliwa peji mpya ambayo haijaandikwa. Maana yake ni kwamba katika dhamana mliopewa kubwa zaidi, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pili ambalo ni zito zaidi ni kwamba dhamana zetu tulizopewa ni kwamba tutaulizwa na binadamu wenzetu, lakini maswali magumu yatatoka kuulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Kila mtu alipewa dhamana atathmini, japo suppose roho yako inaondoka sasa, kile kipande cha majukumu ulichopewa, je, ulikitendea haki kiasi gani? Hili ndio swali gumu la kwenda kujiuliza. Ni washauri ndugu zangu, nendeni mkafanye kazi kama dhamana aliyotupa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumsaidia yeye, lakini kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Nishukuru katika ofisi yangu umeniteua dadangu mpambanaji, na nishukuru nimpongeze sana, maana mpaka juzi nilikuwa naye tukikagua miradi katika mkoa wa Pwani, Chalinze, Kibaha vijijini, lakini jana alikuwa Rufiji, Mkuranga mpaka Kibiti. Ndani ya muda mfupi ameweza kujua mkoa wa Pwani kwa upana wake wote. Nimemkuta yuko site na nilipofika Chalinze nikamwambia, bahati mbaya mna kiongozi kijana sana lakini anayependa kazi. Nilimwambia wakati tunakao jengo la Chalinze pale, nikamwambia una kazi kubwa ya kufanya. Lakini Mheshimiwa Rais hujakosea. Huyu mama ndani ya muda mfupi niseme kwamba amekuwa kiigizo chema. Katika muda mfupi ambao umempa dhamana tu, ile bashrafu yake imekuwa ya kutosha sana. Dadangu, hongera sana katika hili. Mheshimiwa Rais, kwa upande wangu naomba nimshauri ni kwamba wizara uliyokuja, wizara ya TAMISEMI, wizara ya wananchi, ndio maana nasema hii wizara ni wizara ya kazi. Kikubwa zaidi tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sisi huku katika timu ya mpira ndio viungo wachezeshaji. Sisi tukifa serikali yote tunaonekana haifanyi vizuri. Tuna jukumu kubwa la kwenda kufanya, hasa kuwaunganisha wananchi, jambo kubwa. Unaona kazi kubwa imeendelea kufanyia chini ya Dr. John Magufuli katika mamlaka za serikali za mitaa. Ujenzi wa vituo vya afya ambao ni maajabu zaidi, ambalo ukiangalia kitakwimu zake haiwezi ukazizungumzia hapa leo hii. Manake vituo vya afya 115 toka uhuru mpaka 2015, lakini outstanding performance ya vituo vya afya 400 plus ndani ya kipindi kifupi ni kazi kubwa ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kutafasiri. Hospitali za wilaya sasa tunaenda 98 ukilinganisha na 77 toka tupata uhuru. Wataalamu wa afya juzi juzi Mheshimiwa Rais katika mamlaka za mitaa katika wale 1000 tumepata 610, wote wameingia huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu inafanya kazi vizuri. Una kazi kubwa ya kwenda kuisimamia hasa mkoa wa Pwani. Katika ajenda ya elimu unaona mabadiliko makubwa, shule zilikuwa zimepoteza umaarufu, kila siku zingine zinawaka moto, miundombinu imechakaa. Ukienda kutembea hata mkoa wa Pwani pale, ukienda Kibaha, ukienda Ruvu, ukienda Bagamoyo, ukienda Minaki, utakuta mpaka Kibiti kule shule zimebadilika chini ya uongozi wa Magufuli. Sasa tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini una kazi kubwa ya kufanya. Hali kadhalika katika swala zima la sekta ya miundombinu ya barabara kuna TARURA na maeneo mengine, lakini kubwa, wewe ukiwa kama msimamizi wa utawala katika mkoa wako wa Pwani una kazi kubwa ya kufanya, na hasa swala zima la kufuatilia hoja za CAG katika kurugenzi zako kuhakikisha jinsi gani zinajibiwa vizuri, usimamizi na utawala, utendaji wa kazi, uwajibikaji na uadilifu. Hili ni kubwa, ni kuombe sana nenda kalifanyie kazi. Mheshimiwa Rais, hizi zilikuwa ni salamu zangu chache, lakini kubwa zaidi tulienda sisi wengine kutafasiri, kwa sababu mimi nasema mimi ni kiongozi kutokana katika kundi kubwa la wananchi huku. Ulivyosema swala zima la kujifukiza, tulikuja na swaga mpya inaitwa piga nyungu. Niwashukuru sana Watanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, watu walijifukiza kweli. Kuna wakuu wa mikoa wengine wamenipigia picha, wamepiga kipensi, anasema mheshimiwa usishare hii picha. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, watu walifanya kazi ile kubwa kuungana na maelekezo yake. Na hata hivyo Mheshimiwa Rais, sasa tumezindua Nyungu season 2 inaanza Jumatatu ijayo tarehe 21 mpaka tarehe 30.
Lengo letu ni kwamba watu wakipiga nyungu, akinywa zake tangawizi, akipata dawa ya nimli, akipata dawa ya shekilindi, akipata dawa ya tangawizi, akipata... Hii ni vita. Na jana nilikuwa na watu wa Safi TV pale, tukasema tuhamasishe jambo hili. Kama Watanzania wote kila nyumba ikifanya hivi, inawezekana atakuwa hakuna mtu wa kumwambukiza mwingine. Kwa maana yake tutakuwa msaidia sana dadangu Ummy Mwalimu na taifa letu kwa ujumla. Lakini na imani ndani ya wiki ijayo mambo Mheshimiwa Rais atakuwa maajabu makubwa sana ya kupiga nyungu. Na jana nishukuru sana mpaka nchi za wenzetu ziendelee wanaanza kutuma clip na wanasema nini? Piga nyungu. Na ndio maana niliwaomba sana na nimshukuru sana ndugu yangu Kigwangwala. Sasa tuwaite watalii, lakini kusema ukifika Tanzania unapata zawadi ya nyungu. Hii itakuwa ni moja ya faraja kubwa sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, tutazidi kupiga nyungu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na hapo ndio mwisho wa salamu ambazo viongozi wamezitoa. Mheshimiwa Rais, kama una jambo la kuzungumza na Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari pamoja na viongozi walioko mbele yako, kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe. Karibu sana.
Kupiga nyungu. Mheshimiwa Chief Secretary, waheshimiwa mawaziri, viongozi mlio hapa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, viongozi wengine mliopo hapa, asalamu alaykum. Mengi yamezungumzwa, lakini na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mlioteuliwa kuanzia naibu waziri, katibu tawala, mabalozi watatu pamoja na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TAKUKURU. Nendeni mkafanye kazi. Nendeni mkafanye kazi. Ninajua kila mmoja wenu alikuwa na nafasi fulani kwenye siku za nyuma. Nendeni mkajitathmini, mkajue katika nafasi hizo zingine mlikosea wapi na ni wapi mnakwenda kujirekebisha. Nendeni mkachape kazi. Narudia tena, nendeni mkachape kazi. Hizi ni kazi za watu. Mheshimiwa Waziri wa Afya amezungumza hapa, lakini napenda niseme kwa dhati kabisa, Waziri wa Afya anajituma kweli kweli, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Katika swala hili la corona alisimama kweli. Kuna wakati fulani nilikuwa namuona kama anasimama peke yake kwenye wizara. Yeye sio doctor, sio professional doctor. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu mwanasiasa anasimama peke yake kuzungumzia professional ya udaktari, wasaidizi wake wote waliopo pale ni madaktari, huoni ile impact. Kwa hiyo nakupongeza sana Ummy. Najua nilikutesa, sitaki kueleza mengi, lakini ni kweli aliteseka, kwa sababu kwa siku mara nyingine alikuwa anapigiwa simu zaidi ya mara 8, iwe saa 8 iwe saa ngapi. Na unapokuwa kwenye vita saa nyingine kubembelezana hapana, anajua. Lakini Ummy Mwalimu nakupongeza sana, umeisimamia hii wizara kwa ujasiri mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kafanye kazi. Wewe ni professional, kamsaidie huyu mama, lakini mkawasaidie pia Watanzania. Unajua kuna mambo mengine madogo tu lakini yanaleta impact kubwa. Sitaki nizungumze mkasema na msema mtu, lakini kwa mfano wewe More, kule jimbo lako uwe na hospitali Ikajengwa na ikamalizwa, halafu usipeleke madawa hata kwenye jimbo lako Siha, usipeleke madaktari na uko naibu waziri, maana yake unastahili. Message sent. Solidarity starts home as well. Kwa hiyo unapopelekwa jukumu lazima utimize wajibu. Nilifanya mabadiliko hapa ya Kamishna Jenerali wa Immigration. Yule bwana si yuko hapa leo, hayupo eh. Anafanya kazi, anafanya kazi. Wa magereza, sorry, samahani mama, nimekosea, lakini na wewe unafanya kazi. Yule wa magereza yule, mara unamwona anapiga koleo, anamwaga mchanga kwenye tipa na wafungwa, lakini katika kipindi cha miezi mitatu hajaomba hela ya kulisha magereza kutoka serikalini. Wale waliokuwepo wa vyeo vyeo walikuwa wanamsumbua sumbua kidogo, akaandika barua huku napo ikachelewesha chelewesha, baadaye nikamwambia chief secretary, shughulikia leo. Nafikiri umelishughulikia. Wale mmeshawahamisha, si ndio? Wale walikuwa wanavuta vuta kamba, makamishna fulani akasema toa hapo. Anafanya kazi. Nasema anafanya kazi. Hapo magereza ameshapanda mpaka mikorosho. Unajiuliza wewe, waliokuwepo hawakuona kwamba hapo unaweza ukapanda mikorosho na ikaota? Sikusemi kasiki, lakini ni lazima niseme ili kusudi tunakoenda tukatimize kweli yale ambayo tunatakiwa kutimiza kwa ajili ya Watanzania. Mtu anayekupenda anakueleza, mtu ambaye hakupendi hakuelezi. Kwa hiyo nina matumaini makubwa ninyi mabalozi watatu mlioteuliwa mtakwenda kufanya kazi. Mmepelekwa kwenye nchi ambazo ni very strategic. Kenya, Msumbiji ambaye atakuwa mwenyekiti wa SADC kuanzia mwezi wa 8, Algeria ambao ni marafiki zetu wa miaka mingi. Kafanyeni kazi ili hayo aliyoyazungumza Mheshimiwa Waziri yakatimizwe. Watakukuru hivyo hivyo. Umeakti kwa muda mrefu sasa, usiende ukalala kwamba umeshaupata ukurugenzi mkuu sasa unikustarehe. Hapana, nenda ukafanye kazi ili haya yanayosumbua wananchi wa kawaida, rushwa nini, endelea kazishughulikie kwa nguvu zote. Ninyi mlioteuliwa hapa, wale wa nyuma wote wanastahili kupewa nafasi hizo, lakini ninyi mmefanikiwa kwa wachache. Lasi, nenda ukafanye kazi yako. We ni mchumi, sasa tunataka uchumi wa mkoa wa Pwani ukapande kweli kweli. Kaa tu. Mimi ni matumaini yangu kweli mtakwenda kufanya kazi, tumewaamini na mkatimize hayo ambayo yanastahili kutimizwa. Mengi yameshazungumzwa, pongezi tumeshazitoa, labda na mimi nizungumze tu machache mane yafuatayo. Kwenye upande wa Wizara ya Afya mmefanya kazi nzuri sana, na waziri ameeleza hapa, kazi ni nzuri, lakini lazima tukubali kwamba korona bado ipo na kwamba sisi wa Tanzania lazima tuendelee kuchukua tahadhari. Imepungua ni kweli, lakini tahadhari lazima tuendelee kuchukua. Na ugonjwa huu ni vita, na katika vita kuna mbinu nyingi. Niwaombe Wizara ya Afya, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wengine wote, Msikubali kuona mnaletewa vifaa vya kupambana na korona vinavyogawiwa kwenye taasisi na watu mbalimbali. Jana nilimuona wa NIMR anasema anapokea sijui vifaa gani. Vitu hivi hapana. Kama ni kupokea kifaa chochote cha kupambana na korona, lazima kipitie Wizara ya Afya na kiwe checked. Sio mtu amekaa huko ana kitaasisi chake, tunaomba michango mingine ya watu ya kupambana na korona. Kuna mahali fulani walikuwa wanaitisha mradi, tutachangia hivi. Hapana, hii ni vita. Katika michango hiyo unaweza ukaletewa hata barakoa zenye korona, na hasa kwa sababu trendi yetu inaenda vizuri, na trendi hii inaenda vizuri kutokana na hatua tunazozichukua. Yako mengi tunayoyachukua, mengine wala hatuyatangazi, vya bure vibaya. Na ndio maana nawapongeza sana Wizara ya Afya na watendaji wengine, kwa sababu barakoa sasa hivi zinashonwa hapa hapa na Jeshi la Wananchi inafanya kazi nzuri sana. PPE zinashonwa pale Muhimbili na ni very cheap na very durable. Nilifikiri huu wakati wa fedha zile tulizopewa za Global Fund zitumike kutengeneza vifaa vyetu wenyewe. Kwanza vitajenga ajira, vitacreate ajira, lakini pia tutasave fedha na zitatumika kwa watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Afya, naibu waziri huko hapa, waziri upo, katibu mkuu mpo, kalisimamieni hili. Na kwa mtu yoyote atakayepewa mavifaa ya kuzuia korona halafu mkayapima yakakuta yana korona, huyo mtu apelekwe kwenye kesi ya jinai, hata ya mauaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo watendaji wajiepushe kupokea pokea, na ndio maana umemwona waziri hapa amezungumza, tunataka hela, tutatengeneza barakoa zetu wenyewe, tutanunua vifaa ambavyo tunajua vimekuwa tested na kwenye maabara yetu na kujua hiki ni kifaa kweli kinachofaa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hili tuchukue tahadhari kubwa. Korona inashuka chini, inaelekea kuisha, lakini tusije tukapandikiziwa korona kwa uzembe wetu au kwa uzembe wa mtu yoyote. Mtu akitaka kusupply kitu chochote msaada, hatukatai, peleka Wizara ya Afya. Pale kuna wataalamu watafanya assessment ya kile kifaa, kama ni kits zitafaniziwa na ndiyo ipo pale Wizara ya Afya kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kalisimamie hili, naibu waziri kalisimamie hili, katibu mkuu kalisimamie hili. Vya dezo vinaua. Tunahitaji misaada na tunawashukuru sana ambao wameamua kutusaidia, kwa mfano wanaotusaidia kwenye education kama ulivyozungumza Profesa. Naomba wafikishie salamu za shukrani nchi ya Canada, European Union na wengine wengi watakao kuwa wanajitolea kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kile watakachokuwa wanatusaidia ni lazima tukipangie mikakati ya kuweza kuleta manufaa ya kweli. Na waziri ufikishe shukrani nyingi kwa Global Fund kwa kutoa hizo fedha, zitasaidia kujenga uchumi wetu. Huu ni wakati wa vita kama zilivyo vita nyingine. Ndugu zangu, tumeeleza hali ya ugonjwa huu wa korona imeshuka sana. Jana nilipita Singida, mkoa mzima ulikuwa na wagonjwa watatu, nao wanaonekana tu ni positive, lakini wangeweza wakawa wameondoka. Kwa hiyo wanasubiri tu wapimwe wakawe negative waondoke. Kwa hiyo rate imeshuka sana. Nimetembea kwa gari kutoka mkoa wa Geita mpaka hapa Dodoma, nimecheki watu njiani, watu wanajishughulisha na shughuli zao, wanalima, wanafanya nini.
Wako very aggressive, na hiki ndicho tunachokitaka kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo ni waombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si ndio? 21. 21. Kwa hiyo tuna siku 9. Hizi wizara zinazohusika, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu na wizara zingine zinazohusika katika hizo vyuo, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine. Kama mwanafunzi anastahili kupata mkopo wake, mkopo huu umeshaandaliwa mapema, kwa sababu katika siku 9 kwa wizara ambayo iko very aggressive haiwezi kashindwa kumaliza haya na kufanya maandalizi. Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba at least we have 9 days ambazo zitatusaidia katika kujipanga vizuri. Kwa hiyo vyuo vyote, lakini mbali ya vyuo hivyo, vijana waliokuwa form 6 ambao wanajiandaa kwenye mitihani yao nao watarudi kwenye shule zao tarehe 1 mwezi wa 6 2020, na Wizara ya Elimu ipange mikakati ya crash program ili vijana hawa wafanye mtihani wao wa form 6 bila kuharibu trend ya wao kuingia vyuo vikuu kama ilivyokuwa imepangwa. Ugonjwa wa corona usiwacheleweshe vijana hawa, na ndio maana kwa wanafunzi wote wa form 6 waanze masomo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9, mwezi wa 6, samahani. Kwa zile shule zingine za sekondari na shule za msingi tujipe muda kidogo, tuangalie hii fezi ya vyuo, kwa sababu wanachuo ni watu wanaojitambua, ni watu wazima, tofauti na mtoto mdogo wa darasa la kwanza na kadhalika. Tujipe muda, tutaona trend inavyoenda, na wao baadaye tutawapa nafasi kadiri tutakavyokuwa tunaendelea kupambana na ugonjwa huu wa corona. Michezo pia, nafahamu kila mmoja anapenda mchezo, hata wabunge wanaendaga kwenye michezo, na katika trendi tuliyoiona Lafle, sina uhakika kama kuna mwanamchezo yoyote aliyefariki hapa Tanzania kwa corona. Kwa hiyo kuwa na michezo pia kunasaidia kufight corona, na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana. Kwa hiyo nimeamua nayo michezo, kuna ligi daraja la kwanza, ligi la pili na kadhalika, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nayo ianze. Kuna michezo ya majeshi, kuna michezo ya nini. Ni lazima watu wafanye michezo. Sasa taratibu za kushangilia na kuangalia zile zinaweza zikapangwa vizuri na Wizara ya Afya pamoja na wizara husika ya michezo, ili ile observation ya distance ikaendelea kuwepo katika transition period kadiri tunavyoenda, lakini michezo iendelee. Na kuna michezo mingi, hata michezo ya kuigiza, mtu anaweza akaigiza yuko huko yuko huko na kadhalika. Ni lazima tusijilimiti sana, na madaktari wanazungumza herd immunity inaongezeka kama watu mnakuwa kwenye contact. Ukimfungia kutokana na literature tulizosoma kwenye nyumba, siku utakapomtoa immunity yake itakuwa imepungua by 30%. Sasa hata kukutana kutana huku tunajenga immunity, na hii itatusaidia kupambana na magonjwa, si corona tu, hata magonjwa mengine. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 michezo ya ligi hiyo iliyokuwepo na kadhalika iendelee.
Lakini pia kuanzia tarehe 27 na 28 mwezi huu tutaanza kuruhusu ndege za watalii kuja Tanzania. Na bahati nzuri wako wengi tu wamebuku. Kuna mashirika mengine yamejaa mpaka karibu mwezi wa 8. Hatuwezi tukaachia opportunity hii kwa kuendelea kujifungia wakati wao wameona mahali pa kuja kustarehe ni huku, na labda utalii mwingine watafanya na huo wa nyungu kama alivyoelezea Mheshimiwa Jafo, nao ni utalii wa aina yake. Kwa hiyo kuanzia tarehe 28, 27, 28 ndege zitakuja kwa ajili ya kutalii, na hatutawafungia siku 14, hapana. Akishatoka huko, akishachekiwa hapa temporarily, akamulikwa temperature yake iko below inayokubalika, physically fit, na amelipa hela yake kwa kuja huku, mwache aje. Akitaka kujifukizia akajifukizie na huko huko, na polini kule miti mingi tu, na ile mnaweza mkaitoa kama complimentary kwa watalii, itawasaidia pia kuona. Kutalii si kuona wanyama tu, hata kuona mtu anavyoweza kujifukizia na akanywa madawa ya kienyeji na akapona. Na inawezekana hii ikawa sekta nayo mojawapo ya kusaidia watu ambao wamekaa kule wamefungwa kwa miezi, wanakuja Tanzania kuja kuona jua na kuona utukufu wa Mungu kwa kuwaona wanyama walivyo. Kwa hiyo niombe vyombo vinavyohusika vyote vifacilitate hili, visiwe tena kama pingamizi. Sisi tunataka business iende kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27, 28 mwezi wa 5 ndege za watalii zitaanza kuja na tutaendelea hivyo. Wao wameamua kuja Tanzania, wamechagua Tanzania, na kwa sababu Tanzania sisi ni wa kweli na Tanzania ni pazuri. Kwa hiyo kwenye mikoa ile watakayotembelea watalii na kwa viongozi including airport na kadhalika, tufacilitate ili haya mambo yote yaende vizuri, na vyombo vya ulinzi na usalama tulisimamie hili pia. Ndugu zangu, nisingependa sana kutoa hotuba ndefu, lakini nataka kuwahakikishia kwamba Tanzania tunaenda vizuri, tuko vizuri, na Mungu wetu ameendelea kutusimamia. Tulianza na Mungu, nina uhakika tutamaliza na Mungu. Hakuna mahali popote taifa lililomtegemea Mungu likashindwa. Na mimi nataka kuwahakikishia kwa dhamira yangu na mawazo yangu yanavyonituma, Mungu amejibu maombi yetu. Amejibu kwa kiasi kikubwa, amejibu kwa kishindo. Yale tunayoyaona ni miujiza wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, na katika maandiko anasema shukuruni kwa kila jambo. Na ndio maana nimewaomba ndugu zangu wa Tanzania watakaoguswa kuanzia Ijumaa kesho, Jumamosi pamoja na Jumapili, tukaitumie hizo siku pia kwa wale watakaoguswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikiandikiwa message na machifu. Kuna chifu mmoja kutoka Rorya kule akanambia, sisi pia tunaomba Mungu, tuna miungu yetu. Nikasema ruksa, endeleeni, kwa sababu Mungu ni yule yule ambaye tunamuomba. Inawezekana pakawa na definition tofauti, lakini niwashukuru tena ndugu zangu, na kwa ninyi wateuliwa wapya, ninaomba msiliangushe taifa hili, kafanyeni kazi. Ninyi ni watu wazuri, ni wachapakazi, kila mmoja katika eneo lake. Nina uhakika mkienda kujituma mtafanya makubwa. Kila mmoja akasahau yaliyopita, mkaangalie sasa mnakwenda kuifanyia nini Tanzania kule mlipo. Kama huko Algeria, kwamba katika kipindi changu cha miezi 6 nimepeleka nini Tanzania kwa ajili ya Algeria.
Amezungumza Profesa pale Algeria ni mahali ambapo elimu inayohusu gas, petroleum na kadhalika iko very advanced. Gas iko very advanced. Tanzania tuna gesi nyingi. Huu ndio wakati. Wewe ni meja jenerali. Algeria tuna mahusiano mazuri sana katika majeshi. Wako wanajeshi wengi wamepelekwa training kule na they perform very well. Huu ndio wakati wa kucement na kutengeneza bondi. Sio labda wewe kwa sababu ni mwanamkemia, electrovalent na covalent bonds sio van der Waals forces ambazo zinaweza zikatumika au hydrogen bond, ni zile the strongest bonds kati ya Algeria pamoja na Tanzania. Msumbiji ni nchi very close friends, yameelezwa mengi hapa, ni majirani zetu, matatizo yao ni matatizo yetu. Kakuze biashara. Kenya katika nchi ambayo imewekeza zaidi hapa ni pamoja na Kenya, nafikiri the second au the third. Sasa kayajue hayo ili uchumi wa Kenya na Tanzania ukajengwe kutokana na mahusiano yako. Na ndio maana nampongeza sana balozi wa Kenya aliyepo hapa. Yeye yupo kwa ajili ya nchi yake. Ndio maana alipoona kuna matatizo alijitokeza hadharani kwenda kuzungumza na kutetea nchi. Ninahitaji mabalozi wa namna hiyo. Ningetamani huyo hata ahamie Tanzania na mimi nimteue balozi akawakilishe mahali pengine. Is a good ambassador. Ni Mdigo. Kwa hiyo ni dada yake Naomi. Ameoa. Lakini najua message mmenielewa. Basi Umi ukampongeze kwamba anafanya kazi nzuri, na hizo ndizo kazi za mabalozi wanazotakiwa, na hizo ndizo kazi za kila mmoja katika eneo lake anatakiwa kufanya. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Ofisi zetu zipo, ofisi ya Chief Secretary ipo, mko free kuzungumza na yoyote. Katekelezeni wajibu wenu mkiwa mmemtanguliza Mungu. Nawashukuru sana tena, asanteni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wote hawa walioteuliwa wakatimize wajibu wao. Asante sana.
Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako, na sote sasa tusimame wakati Mheshimiwa Rais anaondoka sehemu hii na kwenda kwenye majukumu mengine.
Leo hakuna maji, hakuna chai, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima tuwasaidie wenzetu. Jamani, asanteni sana.
Wafuatao ni waandishi wa habari wa ITV waliopo ndani ya Tanzania, visiwa vya Unguja na Pemba.
Nikiripoti kutoka hapa Chake Chake Pemba.